Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Bonyeza katikati hapo chini.
La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika kufuatilia makala zetu mbalimbali zinazoruka katika chaneli zako pendwa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma kheri nyingi kwa kufanya mambo mbalimbali ya khairati kama vile kutoa sadaka, kuzidisha kusoma Qurani, kuzidisha kuswali swala za suna na adhkari mbalimbali. MABANATI KHAIRATI Group ni umoja wa wanawake wapenda kheri ambao ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani wao huzidisha kufanya kheri nyingi sana kama vile kuchimba visima, kugawa futari kwa mayatima, wazee na wajane. Na leo wamefunga safari kwa kuelekea katika kijiji cha Mipeko B katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani kwa ajili ya kukabidhi kisima ambacho wameweza kukichimba kwa jumla ya gharama ya shilingi 1,500,000. Kijiji hiki cha Mipeko B hakikuwa na kisima ambacho kina maji salama kwa ajili ya matumizi ya majumbani, lakini kwa sasa wameweza kupata kisima cha kupampu ambacho kina maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na mambo mbalimbali. Akizungumza katika uzinduzi wa kisima hiki, mwenyekiti wa MABANATI KHAIRATI Group amesema.
Sisi mliotuona hapa ni kikundi cha MABANATI KHAIRATI Group. Lengo letu ni kuwa pamoja na kila tunachokipata huwa tunakitoa kila mwezi kwa ajili ya kufanya khairati kama hii, na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo tumekuja hapa, tunashukuru sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katujalia leo tumefika. Tunamshukuru sana mwenyekiti. Siku ambao wenzetu tulichagua kamati ilikuja na ikapokelewa vizuri sana na mwenyekiti, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tumekuja kuzindua rasmi. Kwa hiyo kina mama tunawaombeni mjikite kwenye mambo ya khairati. Mambo ya khairati Mwenyezi Mungu lazima ataleta baraka kwenye kila nyumba. Kwa hiyo na sisi tunasema karibuni sana kwetu, tuwe pamoja kwa ajili ya kumwomba Mungu na kumtegemea Mungu kwa kila jambo inshallah.
Amina.
Kwa hiyo tunaomba mkipokee kwa mapenzi makubwa sana. Nashukuru tuko na wajumbe wote mnawaona hao.
Naye Bi Hajat Maumba ambaye ni katibu wa MABANATI KHAIRATI Group hakuwa nyuma katika kueleza harakati mbalimbali ambazo anaweza kuzifanya katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Biasha Karumali ndio mwenyekiti wetu ambaye ametuhamasisha tukawa wote katika jumuiya hii ya Khairati Group ambayo tumekuja leo rasmi kuja kuwazindulia kisima. Ni kaida yetu sisi kila mwezi wa Ramadhani huwa tunachimba kisima, na hiki ni kisima cha pili tumechimba. Tumekuja huku katika kijiji cha
Mipeko.
Mipeko B. Kwa hiyo wana Mipeko B, inshallah neema tumewaletea, muitunze, muifanyie kazi vizuri, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawalipa na sisi Mungu atulipe.
Mimi naitwa Salma Said Kinhayaga, mjumbe kwenye kikundi cha MABANATI Khairat. Leo Mungu amenijalia tumekuja kuzindua kisima hichi tulichojikusanyia kidogo kidogo. Tunaomba na nyinyi wanakijiji mkipokee chini ya mwenyekiti wenu Bwana Alfa Sembe na mjumbe Evelina Peter. Tunashukuru kwa kweli kwa ushirikiano waliotupa. Kama alivyosema viongozi waliotangulia, wanakijiji tunawapenda na nyinyi mtupende kwa uimara wa maisha yetu. Alhamdulillah.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mwenyekiti wa kijiji cha Mipeko B pamoja na mjumbe wa nyumba kumi hawakuwa nyuma katika kutoa shukrani zao za dhati juu ya kheri hii ambayo wameweza kupatiwa na wakina mama wa MABANATI KHAIRATI Group.
Niwashukuru sana Banati Khairati Group kwa kutuletea kisima hiki, na hadha hii ilikuwa kubwa sana katika hili eneo, na Mwenyezi Mungu amejalia hali kidogo sio mbaya mpaka hapa tulipofikia.
Khairati Group.
Tumepata hiki kimoja, kama vipo vingine tusogezeni jamani, tunawaombeni.
Inshallah.
Vitakuja inshallah.
Baada ya kuyasemayo sina mengi, asanteni sana.
Asante sana.
Jamani, kina mama wenzangu, na tunatoa shukrani kwa pamoja kwa shukuru kikundi cha Khairati. Tunaomba tukitunze kisima hichi kama mboni ya jicho letu na wana kikundi na mama wenzetu.
Tunawashukuru kwa msaada mliotugea, maana kitongoji hichi chote tulikuwa tuna shida ya maji. Kwa kupitia haya msaada huu tunasema asante, Mwenyezi Mungu akujalie.
Kheri hii haikuishia katika kijiji cha Mipeko B, bali MABANATI Khairati Group walifunga safari ili kuwafikia pia wanakijiji wa Madodo wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, ambao nao walipatiwa futari, nguo na mafuta ya kupaka. Miongoni mwa futari waliopatiwa ni pamoja na tambi, unga wa ngano, unga wa sembe, maharagwe, mafuta ya kula na chumvi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanakijiji hawa walikuwa na haya ya kueleza juu ya kheri hii ambayo wameweza kuipata kutoka kwa MABANATI Khairati Group.
Kwa jina naitwa Mbwana Hamisi Ngaoka, mkazi wa kijiji cha Kolagwa wa kitongoji cha Mvemle. Mimi nitoe shukrani kwa msaada ambao mmetupatia wanakijiji wa Kolagwa. Tunashukuru sana kwa msaada wenu wa katika kikundi cha kina mama wapenda kheri, mmekuja kutoa sadaka kwetu, tunakushukuruni sana sana sana, na ikiwezekana au tunaomba mutupe misaada mbalimbali, kwa sababu tuna madrasa huko zinajengwa hazijaisha bado, kuna misikiti inajengwa haijaisha bado. Kwa hiyo tunaomba misaada yenu sana sana sana, lakini tunatoa shukrani kwa vitu ambavyo mmetuletea mwezi wa Ramadhani huu kama sadaka kwenu. Mwenyezi Mungu atawalipa.
Tunashukuru taasisi hii iliyotuletea futari kijijini kwetu. Tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wazidi kupata. Tunawashukuru sana kwa kweli. Ni hayo.
Mtazamaji, unaweza pia kushiriki katika kheri hii kwa kuwaunga mkono MABANATI Khairati Group katika kutekeleza jambo hili la kheri ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Lakini pia kheri hizi unaweza ukazifanya kwa kuwapigia simu nambari 0715775586. Mwandaaji na mtayarishaji wa makala hii ni mimi Akram Tesua. Usisahau kusubscribe katika chaneli zetu pendwa An-Nur Online TV pamoja na UB News. Asanteni.